Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu nyumbani. Jina langu naitwa Nicholas John bwana. Ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu kuna show za Data Sports. Hakika no bla bla. Na udha wako naitwa Nicholas John kama nilivyojitambulisha hapo awali, lakini kubwa zaidi bwana, tutakwenda kumulika taarifa inayomuhusu Ali Shabani Kamwe, hatima yake ndani ya klabu ya Yanga. Ikumbukwe ameandika barua rasmi ya yeye kujing'atua mwenyewe bila kung'atuliwa katika kikosi cha Young Africans kwenye nafasi yake ya ukuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Mwenzangu Yusuf Katalambula atakwenda pia kusimulia stori hiyo kwa undani na kwa uzuri zaidi. Nini hasa ambacho kiko nyuma yake? Endelea kuwa nasi ili uweze kupata mambo mazuri ambayo yanapewa nguvu kubwa na kampuni bora kwelikweli ya Kitanzania ya Bati Quality, ambayo ni kampuni inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo mfano wa kigai na zile zenye material ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Mambo yabaki kwa upande wako. Sisi tumemaliza kila kitu kuhakikisha kwamba muonekano wa nyumba yako unakuwa bora zaidi kupitia Bati Quality. Katalambula Yusufu,
Yes.
mambo vipi?
Safi.
Uko njema?
Ipo vizuri.
Ally Kamwe amefanya Tanzania kidogo inasahau kila kitu.
Ally Kamwe katoa thank you.
Tanzania kwa muda Tanzania imesahau kuhusiana na ubingwa wa Yanga kwenye Toyota Cup. Wamesahau kama kuna tamasha la Simba Day, wameshasahau kama kuna mzee Magoma.
Yes.
Unaelewa vizuri eh? Watu wameshasahau kama Hayub Lakred atakuwa nje kocha wekundu Msimbazi Simba.
Yes.
Sasa hivi watu wanachokitazama ni Ali Shabani Kamwe.
Yes.
Mambo yakoje? Mambo yako vipi? Hivyo ndivyo ambavyo watu wanajadili. Kwa upande wako kwanza, taarifa hii imekaaje?
Watu kwangu mimi ni taarifa ambayo imenishtua kutokana na kile ambacho kimetokea, lakini nilitegemea kitu kitakuja ku happen kwa sababu naweza nikasema ni mwendelezo.
Yes. Okay. Yeah.
Hata Antonio Nugaz alivyoondoka the same way, lakini pia Hassan Bumbuli naye alivyoondoka, ni kitu kama hii kitu ambacho kinajirudia kwa sababu sehemu yoyote kuwa na wasemaji wanne kidogo kunakuwa na changamoto hasa katika kutoa taarifa, ingawaje anaweza akawa yupo mtu mmoja ambaye ni rasmi, lakini kuna wale wengine ambao bado nao wanakuwa na hamu ya kuzungumza.
Yeah.
Unaongelea mtu kama Privadinho, ana ile hali yeye pia kuhitaji kuzungumza. Tumeona mara kadhaa mitandaoni, lakini mara kadhaa tumeona pia kuna interview ambazo huwa anafanyaga, lakini kwa wakati huo pia unakuwa na Ally Kamwe, unakuwa na Haji Sunday Manara, kidogo kunakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo niliamini kufunguliwa kwa Haji Manara, kurudi kwake kuna mtu ambaye anaweza akapungua, lakini sikutarajia kama atapungua kwa siku ya jana, kwa sababu jana attention ilikuwa kubwa sana kwa Young Africans kupata ushindi wa magoli 4 dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo nilitegemea kwamba Ally Kamwe ataondoka, lakini sio kwa jana na ghafla vile. Kwa hiyo imetokea ni surprise, na tunaheshimu kile ambacho yeye ameamua kukifanya, na tunasubiria klabu nini ambacho watu tuambia Ally Kamwe wapi ambapo yeye anaelekea kwa hivi sasa.
Ndio. Lakini mtazamaji wa Data Sports bwana, hii taarifa kidogo imewagusa watu wengi, lakini taarifa za ndani kwenye ukachero wangu zinanieleza ya kwamba Ally Kamwe bado atakuwa ni mwananchi, kwa maana ya kwamba yeye kwanza ikumbukwe ni shabiki huyu wa klabu hiyo ya Yanga. Umeelewa vizuri eh?
Yes, yes.
Na kabla ya kuwa msemaji alishawahi kuitumikia Yanga kwenye nyakati tofauti tofauti, kipindi cha Bumbuli, yale majarida ya Yanga yale akiwa anaandaliwa pale klabuni, naye alikuwa ni miongoni mwao.
Yes. Hata wakati wa Dismas 10 pia.
Dismas Ten pia yes, ndio alianzaga kumpokea bwana mdogo huyu Ali Shabani Kamwe katika kikosi cha Young Africans kufanya moja mbili katika klabu hiyo.
Sahihi. Yes.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo huyu ni mwananchi pia wa kulialia, sio ameenda pale Yanga kufanya kazi.
Kabisa.
Ni mwananchi tupwa tupwa, gara gaza kabisa. Umeelewa vizuri? Sasa taarifa zinasema Ali Shabani Kamwe ile thank you aliyotoa ni kwa sababu amemaliza mkataba wake ndani ya klabu ya Yanga.
Very sure, very ya Yanga.
Alipewa mkataba wa miaka mingapi? Miwili, na mkataba umefanyaje?
Miwili. Yes. Umemalizika.
Umekwisha. Ni kawaida mkataba unapokwisha unashukuru.
Yes.
Sasa mkataba mwingine akisaini atasema vile, lakini inavyosemekana taarifa hizi watu inatakiwa wazichukue, kwa sababu nilifanya pia mawasiliano na watu wawili watatu wa karibu lakini na viongozi wa Yanga baadhi wakaniambia taarifa Ally Kamwe bwana bado.
Yes.
Unaelewa vizuri eh? Kubwa zaidi Ally Kamwe anatakiwa abadilishiwe majukumu ndani ya klabu ya Yanga.
Majukumu. Yes.
Unaelewa eh? Na huenda akapewa majukumu mengine mapya na makubwa katika timu.
Mengi.
Na kama unavyofahamu Haji Sunday Manara amerejea, lakini pia ukweli wa haya mambo, Manara na Ally Kamwe kama vile
Yes. Ipo shida kati yao.
kuna shida fulani hivi. Sasa Ally Kamwe kabla hajapewa thank you na kuona Manara amerejea, Manara amekuwa na nguvu baada ya kurejea, ameenda makao makuu, unajua ile yani sio amepigwa simu amekwenda, tufanyeni kikao, nimerejea, kuna clip moja, yes, ofisi Manara vizuri.
Kwenda nini? Ofisi ipo wapi? Mimi sina bosi.
Kwa yale mambo kama Ali Shabani akasema isiwe shida ya nini mie, ngoja ning'atuke, lakini taarifa zipo ya kwamba atabadilishiwa majukumu ndani ya klabu ya Yanga, lakini mwenyewe pia naye anatikia chao majukumu.
Yes. Yeah. Majukumu.
Ikishindikana Ally Kamwe, tunaweza tukamwona kwenye kituo kimoja cha radio ambacho sasa hivi kinakuja kwa kasi sana, nao pia amempelekea ofa baada ya kuona ameipa thank you Yanga, lakini kabla ya kuipa thank you Yanga walikuwa pia wanamhitaji.
Ofa ya kituo ambacho kinachukua watangazaji vijana.
Kituo ambacho kinataka damu changa. Hapa hii ni kama siasa, hatajwi mtu jina, lakini ishaeleweka hiyo kodi.
Na hii kodi, kodi
Yaani kituo chenye kinasajili vijana na wanafanya kazi iliyotukuka, mambo yanakuwa mazuri.
vijana yeah. Na bado wao wamesema bado wanaendelea kuleta watu
Yes, kwa hiyo Ally Kamwe pia kama kule Yanga majukumu atakayopewa akiwa hayajapenda vizuri, basi anakwenda katika klabu mpya ya radio.
mpya. Alizungumza pia Ally Kamwe na nakumbuka ilikuwa wakati anazindua wiki ya Mwananchi, alisema kwamba mkataba wake unaenda kumalizika na alishaitwa mezani kwa awamu ya kwanza kuzungumza kuhusiana na kuongeza mkataba.
Ndio.
Mambo hajakaa sawa, atarudi tena mezani, pengine labda akija atakuja na taarifa nyingine, lakini bado hapo katika kuzungumza kuona vipi na kwaje.
Ndio. Ndio. Ikitokea Ally Kamwe hatakuwa tena katika kikosi cha Yanga kwa sehemu yoyote ile, ni nyakati sahihi kwa mengi aliyoyafanya bila shida wala shaka yoyote.
Yeah.
Kama Yanga walinufaika kupitia platform zao na kitengo cha habari na mawasiliano, ni nyakati hizi za Ali Shabani Kamwe. Ametengeneza vitu vingi sana vya kiubunifu, lakini pia hata zile social media zao zimekuwa zikifuatiliwa sana, tofautisha na misimu yote ya huko nyuma.
Yes. Yes. Very sure.
Unaelewa vizuri, kipindi hiki cha miaka miwili cha Ally Kamwe kimekuwa ni kipindi kizuri sana.
Yes. Yeah.
Ali sasa mfano ndio ile thank you yake imeitika mazima ndani ya kikosi cha Yanga, hataonekana tena. Ni nyakati sahihi kwa klabu na nyakati sahihi kwa Ali. Tumalizie hapo.
Kiukweli ukiangalia tusisubiri mtu afe ndo tumpe maua yake, kwa sababu unamzungumzia Ally Kamwe kwa miaka yake miwili wakati anafika katika klabu ya Young Africans, kule Instagram alikuwa na followers milioni 1.
Ndio.
Sasa hivi unazungumzia milioni 3 na pointi.
Yes.
Lakini pia ukija Ally Kamwe ndo mtu ambaye ameifufua YouTube channel ya Young Africans.
Very sure Katalambula.
Young Africans ilikuwa ina subscribers kama 100,000 tu, lakini pia hakuna chochote ambacho kilikuwa kinapostiwa mule.
Yeah.
Lakini Ally Kamwe kafika sasa hivi unazungumzia subscribers 600,000, wanakimbilia kufika milioni 1.
Yes.
Ally Kamwe ndo mtu ambaye pia amekuja kuifanya idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans kuwa ni tofauti, kwa sababu hapo nyuma idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans ilikuwa ni ipo open, kwa maana yani hakuna kitu rasmi ambacho kinafanyika, lakini Ally Kamwe ameweza kuiongezea thamani.
Yes.
Na nilizungumza na yule ambaye alihusika katika kutengeneza katuni ya Jonas Gerald Mkude wakati anatambulisha Young Africans, anaitwa Nicholas Abraham, yeye ndo ambaye alitumika. Anasema kwamba yani social media zote za Young Africans wanaingiza hela ambayo inawalipa mishahara wale wote ambao wapo pale. Kwa hiyo sisi wenyewe tunajua YouTube jinsi gani ambazo zinaingiza hela. Kwa hiyo unaona jinsi gani kazi kubwa ambayo amefanya Ally Kamwe. Anaondoka Ally Kamwe. Tunategemea Haji Sunday Manara ndiye ambaye atakuwa katika eneo lile. Tunamzungumzia Manara ambaye kuna baadhi ya vitu tutavimisi katika football yetu, kwa sababu Haji sio mtu ambaye game ikiisha labda mtu kamera nini zimenani, hata yeye mwenyewe pia alisema hawezi kufanya hivyo. Lakini pia Haji naye amesema yeye sio mtu wa hamasa kupanda katika magari na nini. Kwa hiyo kazi kubwa sana ambayo itahitajika kweli kwa kuhamasisha mashabiki. Otherwise kama mashabiki pia wataelewa zaidi kile ambacho anakuja kufanya Haji Sunday Manara itakuwa bora, lakini kama bado watabaki na zile mentality ambazo alikuwa anazifanya Ally Kamwe, kuhamasisha watu, kufanya kile ambacho alikuwa akifanya kuwavuta watu kuja uwanjani, basi tunaweza tukaona kuna mabadiliko makubwa. Kwa Ally Kamwe kuondoka kikawaida, na nukuu kile ambacho amekisema yeye mwenyewe pia akinukuu kutoka kwa kauli ambayo alizungumza Patrice Lumumba kwamba msanii mzuri ni yule ambaye anajua wakati sahihi wa yeye kushuka stejini.
Anajua muda gani wa kutoka stejini.
Huu ni muda sahihi wa Ally Kamwe kushuka stejini kwa miaka miwili ambayo amekaa katika mafanikio makubwa sana na klabu ya Young Africans. Lakini bado sisi watu wa nje tunaona ni sahihi, ingawa tulikuwa tunatamani tumuone akiendelea.
Yeah.
Lakini yeye kuhusiana na maslahi, ufanyaji kazi yake, changamoto ambazo alikuwa anazipitia, je, ni sahihi? Yeye mwenyewe ndo ambaye anajua. Lakini kwa muda huu bado tulikuwa tunahitaji kumuona, labda tumshuhudie Haji Sande Haji katika kiutofauti, kwa sababu kuna mara nyingi sana amekuwa akifanya makosa, kwa sababu ukizungumzia wasemaji ambao wamepigwa lungu mara kadhaa na TFF, mara nyingi unamzungumzia Haji Manara tangu yupo Simba, lakini pia tangu amekuja Young Africans.
Haji Manara, yes.
Je, atabadilika vipi ama ata keep vipi hii hali, kwa sababu mara kadhaa tumeona Ally Kamwe na Ahmed Ally kuna muda alikuwa wapo wote, kuna muda alikuwa akifanya hamasa mbalimbali za baadhi ya makampuni, unaona kabisa kwamba uhasama kidogo umepungua.
Yeah.
Lakini kwa Haji wote tunamjua ni mtu wa aina gani, ni ngumu sana naye kumuona kuweka ile urafiki kidogo na Ahmed Ally. Sijajua yeye anarudi vipi, lakini kama atarudi kwa Haji yule ambaye tumemzoea kidogo, kuna vitu tutavimisi sisi kama watu wa soka. Lakini kuhusu kwa Yanga kuachana na Ally Kamwe kwa muda huu, ama Ally Kamwe kutoka kwa Young Africans, kwa Ally Kamwe amezungumza kwamba ni muda sahihi yeye kutoka, lakini kwa Young Africans mimi naamini bado alikuwa anamhitaji Ally Kamwe. Unamzungumzia Ally Kamwe ambaye mbali tu na usemaji pia ni mchambuzi wa soka, lakini pia ana leseni C ya CAF kama coach. Kwa hiyo pengine labda anaweza akawa labda wakati upo kama msemaji alikuwa anajiendeleza pia katika eneo lake la ukocha, labda tukamwona katika eneo jingine, lakini katika usemaji bado tulikuwa tunamhitaji Ally Kamwe.
Ndio, bana, endelea pia kuiamini Tan Nice kwa ajili ya kutengenezewa pool table nzuri bora na ya kisasa kwa gharama nafuu. Na pool table bwana, hizi zinapatikana kwa gharama tofauti tofauti kulingana na okoto lako ambalo wewe uko nalo. Hizi pool table ni nzuri za kisasa, alafu gharama yake ni kitonga mno. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kuenjoy kupata huduma bora mno. Nicholas John ndio jina ambalo mimi naitwa. Brian James yuko nyuma ya kamera. Yusuf Katalambula amezungumza mengi na mazuri. Kwa heri.